NATO inafikiria kujaribu kuwezesha kumwondoa madarakani kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kabla ya uchaguzi ujao. Hii ni kwa mujibu wa idara ya ujasusi ya kigeni ya Urusi SVR, ambayo imedai katika taarifa yake ambayo imeitoa siku ya Jumatatu. Shirika hilo linaamini kuwa maafisa wa nchi za Magharibi wanamuona Zelensky kuwa kikwazo kikuu kwa mazungumzo ya amani na Moscow. Zelensky anasalia madarakani licha ya muda wake kuisha rasmi Mei mwaka uliopita. Amekataa kuachia madaraka na kuahirisha uchaguzi wa rais, akitolea mfano sheria ya kijeshi iliyowekwa mwaka 2022 kufuatia kukithiri kwa mzozo na Urusi. Viongozi wa Magharibi wanatazama kuzuia mzozo huo kwa kusukuma Moscow na Kiev kuelekea mazungumzo, lakini Zelensky anaonekana kama kikwazo, SVR ilisema. Washington na Brussels zinakubali kwamba kikwazo kikuu cha utekelezwaji wa hali kama hiyo ni Zelensky ambaye anatajwa katika duru za Magharibi kama nyenzo zinazoweza kutumika. Shirika hilo limesema katika taarifa hiyo, hata NATO inaelewa hilo kwamba wakati wa Zelensky umekwisha. Hata hivyo, ujasusi huo unasema kwamba baadhi ya mataifa ya Magharibi yamekuwa yakimshinikiza Bwana Zelensky kuendelea kusalia madarakani, lakini pia kuhakikisha kwamba vita kati yake na Urusi visiishi katika kipindi cha hivi karibuni, wakiamini kwamba kitendo cha yeye kuamua kufanya mazungumzo ya haraka haraka ni wazi ataweza kupoteza mambo mengi na pengine kuwa chini ya mikono ya baadhi ya mataifa, hasa Marekani ambayo wakati huu rais wake aliyeingia madarakani anaonekana kuwa na sera tofauti sana na za waliopita, hasa mtangulizi wake Bwana Joe Biden. Ili kukabiliana na hili, kambi hiyo inaripotiwa kuandaa kampeni ya kumvunjia heshima Zelensky kabla ya uchaguzi ujao wa rais wa Ukraine ambao shirika hilo limesema unaweza kufanyika msimu ujao. SVR ilidai kuwa maafisa wa nchi za Magharibi wanapanga kutoa taarifa zinazomhusisha Zelensky na timu yake na ubadhirifu wa zaidi ya dola bilioni 1.5 za fedha zilizokusudiwa kununua zana za kijeshi. Zaidi ya hayo, ripoti hiyo ilidai kuwa utawala wa Zelensky ulihusika katika mipango ya kubadilisha mishahara ya askari 130,000 wa Ukraine waliofariki ambao wamesalia kuorodheshwa kama wanachama hai. Hata hivyo, hili la dola bilioni 100 limekuwa kama kichwa cha habari katika vyombo mbalimbali vya habari, ambapo inadaiwa kwamba rais wa Ukraine alipokea dola bilioni 200, baadhi ya vyombo vya habari vikisema ni bilioni 176, huku Zelensky akisema kwamba hakupokea fedha hizo na labda fedha hizo zimeishia katika mifuko ya viongozi wa NATO na watu wa Magharibi, lakini amesema kwamba kiasi cha fedha ambacho amekipokea ni dola bilioni 76 tu. SVR pia imedai kuwa Zelensky alihusishwa na uuzaji haramu wa silaha zilizotolewa na nchi za Magharibi kwa makundi yenye silaha barani Afrika na maeneo mengine ulimwenguni. SVR imependekeza kuwa kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House kumezua sintofahamu juu ya uungwaji mkono wa Magharibi kwa Ukraine, jambo ambalo linaweza kuharakisha juhudi za kuchukua nafasi ya Zelensky. Kulingana na shirika hilo, lengo pana la NATO ni kudumisha Ukraine kama uwanja wa kupambana na Urusi bila kujali hali katika uwanja wa vita. Katika mahojiano na shirika la habari la Associated Press siku ya Jumamosi, Zelensky alishutumu Urusi kwa kukwepa mazungumzo na amani wa kudhamini usalama wa nchi za Magharibi kama sharti la mazungumzo, akisema kuwa wanachama wa Ukraine katika NATO ungekuwa chaguo la nafuu zaidi kwa nchi za Magharibi kuhakikisha dhamana hiyo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, nasi tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.